Yes, bana, leo ni Jumatatu ya shughuli, Jumatatu ya kazi. Tunakutana tena hapa kupitia VOT Media kufahamishana zile taarifa ambazo kimsingi zinaendelea kujiri katika ulimwengu wa kimichezo nyumbani Tanzania. Tunazo taarifa nyingi pia barani Afrika, lakini pia kwa wenzetu kule barani Ulaya. Lakini miongoni mwa taarifa ambayo tunayo ni kuhusu kiungo wa zamani wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Feisal Salum Feitoto, nyota ambaye anatamba kwelikweli kwenye ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani Tanzania, akiendelea kufunga lakini pia akiendelea kutoa asisti kadha kadhalika. Mashabiki wa Young Africans wanamkumbuka sana Feitoto kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya akiwa ndani ya kikosi cha Yanga, aina ya magoli pia ambayo amekuwa akiyafunga akiwa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa nyota huyu Feisal Salum Feitoto ameipongeza klabu ya zamani, klabu yake ya zamani Young Africans. Kaipongeza kwa lipi? Ungana na sisi hapa nikufahamishe kwa kina kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuwa na hizi taarifa mbalimbali ambazo kimsingi unapaswa kuendelea kuwa nazo. Sasa nyota wa zamani wa Young Africans Feisal Salum Feitoto ambaye hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha Azam FC amekiri kwamba klabu ya Yanga kumsajili kiungo mpya ambaye ametua kwenye klabu hiyo, namzungumzia Shekhan Ibrahim Hamis, ni bonge la usajili na ni mchezaji mwenye kipaji na mchezaji mwenye uwezo mkubwa, lakini akamwonya mapema kwa kumtaka ajipange kwelikweli kwa vile ametua katika klabu yenye presha kubwa. Yani anafahamu kwamba hii klabu bana ya wananchi Young Africans ni klabu ambayo ina presha kubwa. Kwanza amewapongeza Yanga kumsajili Shekhan Hamis, lakini pia akimpa tahadhari pia bwana mdogo huyu ambaye ana umri wa miaka 18 kwamba aende akijua kwamba hii klabu ina presha kubwa sana ndani ya ardhi ya Tanzania. Ikumbuke kwamba na iko wazi kwamba nyota Shekhan Hamis Ibrahim ni nyota ambaye amesajiliwa kutoka JKU kutoka pale visiwani Zanzibar, na hata Fei pia JKU ni miongoni mwa timu ambazo kimsingi amezichezea. Kuna kipindi ambapo alikuwa na utofauti na Yanga, alielekea Zenji kule na akafanya mazoezi pia na JKU kwa sababu hii JKU ndo klabu ambayo imekuza kipaji chake na uwezo wake umeonekana kupitia kikosi hiki cha JKU. Kwa hiyo amempa tahadhari hiyo, pressure ni kubwa sana kwenye mechi ambazo zinahusisha vilabu hivi vikubwa sana vya Simba na Yanga. Na mnukuu hapa Fei Toto kile ambacho amekizungumza, anasema Shekhan ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ana kipaji kikubwa, namuona mbali sana, natarajia atafanya vizuri akipewa nafasi na atapata mafanikio makubwa ndani ya klabu ya Yanga. Alisema Feisal Salum Feitoto. Lakini pia amesisitiza akiongeza kuwa najua amekuja timu kubwa, anatakiwa kupambana na kuonyesha kile alichonacho bila kujali anaenda kupambana na masta gani. Mchezaji ambaye nimemshuhudia ni mdogo wangu, ameanza kujulikana sasa, lakini mchezaji ambaye amekuzwa na kufanywa bora chini ya JKU, amepita kwenye misingi ya soka, hivyo naamini atakuwa bora. Yaani ni usajili bora, naamini hivyo. Feisal Salum Feitoto ambaye ni nyota ya kikosi cha Azam FC. Usajili wa kwanza wa Yanga ni bwana mdogo huyu mwenye umri wa miaka 18 Shekhan Ibrahim Hamis ambaye ametua ndani ya kikosi hicho. Unaona usajili ukienda kufanya kazi, ikiwa ni mchezaji ambaye anacheza hasa katika eneo la kiungo wa katikati mwa uwanja. Weka komenti yako chini hapo ili tuweze kwenda sambamba sako kwa bako. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Vitu vyote vizuri vya ndani, kwa maana chumbani na sebuleni, kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, naizungumzia Mwanza. Mawasiliano utayapata mwisho hapo. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.